Ndugu zangu, nataka nichukue fursa hii kwa moyo unyenyekevu kabisa na kwa shukurani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, na narekodi clip hii katika siku ya leo kwa makusudi, na makusudi kama mawili hivi. Kwanza, kile ambacho kinanisukuma kurekodi clip hii ni kwa sababu niliona clip moja, sikumbuki itakuwa ni jana sijui au ni juzi, sikumbuki, lakini ilikuwa ni clip ya waziri wetu moja, waziri wa fedha huyu, Mheshimiwa Mpango. Niliona wakati yuko pale hospitali na anaongea na waandishi wa habari. Nilivyomwangalia na kumsikiliza, moyo wangu uliguswa. Moyo uliguswa. Unajua kuna wakati unaguswa, unaona machozi yanakulengalenga. Na sababu ambayo nadhani iliyosababisha hivyo ni kwa sababu leo hii, leo tarehe 20 na ngapi hii? 20 na ngapi hii? Kama sio 22 itakuwa 23. Mpaka unasahau tarehe ya mwezi wa pili 2021. Leo hii nina siku yangu ya 5 nadhani kama sio ya 6 tangu ambapo nimepata ahueni kutoka kwenye ugonjwa huu wa COVID-19. Ugonjwa ambao watu wengi wanashindwa kuuzungumza. Lakini kwa takriban wiki 4 za kulala kitandani, karibu wiki 4, wiki 4 kitandani, mimi na mke wangu. Mke wangu ameanza kuugua, nikaugua mimi baadaye. Kwa hiyo tumekuwa katika hali hiyo ya kujiuguza. Kwa hiyo unapozungumza huu ugonjwa ninaelewa vizuri sana. Wakati namwangalia mheshimiwa waziri alivyokuwa anasumbuka kuzungumza, anakohoa, zote nafahamu kila kitu. Lakini ambacho kimenishangaza baada ya kusoma katika click, unasoma yale maelezo ya watu wanavyochangia, ni kama vile sasa hivi kuna watu wanafurahia aidha watu kuugua huu ugonjwa au watu kufa. Yaani kuna watu wanafurahia. Ndugu zangu wa Tanzania, tumeenda kubaya sasa. Yaani tumeenda kule ambako siko. Tumeenda kusiko. Na Mungu atusaidie. Kama tunaweza kuendelea kufurahia mtu anapokuwa ameugua au mtu anapokuwa amefariki, unafurahia, then kuna tatizo kubwa sana katika mioyo yetu. Nasema haya kwa sababu ilifika wakati naugua sana, na tunaumwa sana, naumwa sana. Na tunawaza, tunasema sasa tukifa inakuwaje? Kifo inakuwaje? Inawezekana kuna wengine wangefurahia, wengine wangeshangilia kwamba wale bora wamekufa wale. Lakini Mungu ashukuriwe ambaye ametusaidia. Ninaposema hivi ni kwamba baadhi ya Watanzania walio huku wanajua, sio wengi, wachache wanafahamu. Sasa watafahamu. Na hii nitairuhusu moja kwa moja kwenye Facebook na sehemu nyingine. Lakini ninachokiona ni kwamba tuna shida ndugu zangu wa Tanzania, na tusipokubali shida hii, yani tusipokubali kwamba kuna tatizo na kutafuta njia ya kutatua tatizo, tunakoelekea sio kuzuri. Unawezaje ukafurahia ugonjwa wa mtu? Hivi tuseme pengine Mheshimiwa Mpango ndio baba yako, mjomba wako, mzazi wako wa karibu, mtu ambaye anakusaidia kwa njia moja au nyingine. Utafurahia kuona anavyoumwa? Utafurahia, yani utafurahia, utatamani afe? Kifo chake kinakusaidia nini wewe? Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kuangalia kuna sehemu tumekosea. Na mimi nadhani kuna maeneo mawili. Kwanza, eneo la kwanza ni kwamba ni muhimu sasa kwamba sisi viongozi wa imani, viongozi wa dini, kuangalia je, tunafanya kazi yetu sawasawa katika jamii? Lakini pia namba 2, viongozi wa serikali, je, tunafanya kazi yetu vizuri katika jamii? Kwa sababu inawezekana watu wamefikia katika hatua hiyo kwa sababu katika mioyo yao wana maumivu makali, Hawana sehemu ya ku natafuta neno pale, ya kuachilia nyongo, yani hasira zao, machungu walionayo, kutokuridhika kwao. Na kwa hiyo sasa inageukia, inakuja kwa wanadamu wenzao. Unaona, wanapopita katika hali ngumu, then ni kama nafasi yao ya kuachia. Nafikiri kuna kila sababu sisi viongozi wa dini, maaskofu, mashehe, mitume, manabii, lakini zaidi sana viongozi wa serikali, kila mtu katika nafasi yake kuangalia, je, unatimiza wajibu wao katika jamii? Kuna shida sehemu fulani, kuna shida sehemu, na shida hii ili iweze kurekebishwa inahitaji kiongozi. Nikisema kiongozi, maana yake kuanzia kiongozi hao nimewataja, viongozi wa serikali wote kabisa na viongozi wa dini. Nachotaka kuzungumza kuhusu ugonjwa ni kwamba upo. Kujaribu kuzungusha maneno na kujifanya kama vile ugonjwa haupo haitafanya ugonjwa utoke. Huwezi ukamshinda adui unayejifanya kwamba hayupo, atakumaliza tu. Moja ya njia, moja ya mbinu, moja ya anasema one of the strategies in order to conquer the enemy is to locate where your enemy is. Lazima ujue adui yako yuko wapi. Ukitaka kumshinda adui, lazima ujue adui yuko wapi, ana nguvu gani, anafanyaje. Huwezi ukajifanya hayupo alafu ukatarajia kumshinda. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Sasa nisiende sana, lakini nataka nikulete sasa, kwa sababu nimesikia mara nyingi haya mambo yanahusishwa na imani, kwamba mwingine anasema usipovaa barakoa ndio unaonekana una imani, na unapovaa unaonekana huna imani. Something is wrong somewhere. Hii shida tumekuwa nayo muda mrefu. Katika upande mwingine, kuna watu wanaamini kwamba usipokunywa kidonge cha typhoid, kama una typhoid, yani anaamini akinywa kidonge cha typhoid, akinywa then ataonekana hana imani kwa sababu amekunywa. Kwa hiyo ili aonekane hana imani, anatakiwa kwamba akishajua kuna typhoid asinywe kidonge. Ni shida ile ile tu, lakini imekuja katika njia nyingine. Ndugu zangu, nizungumze hivi. Nilikuwa nasoma taarifa. Sasa hivi dunia ni dunia ya information. Ukitaka information unaweza kupata wakati wote. Na nikawa nasoma taarifa, nikataka kujua kuhusu Israel. Nikataka kujua huku ambako Masia ametokea, mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo wametokea kule ambako Yesu, maandiko yanasema, Biblia inazungumza wazi kabisa, inaweka wazi Biblia kwamba atakuja na kuweka makao makuu yake Yerusalemu. Wanafanyaje kuhusu ugonjwa? Kwanza ufahamu, mpaka hivi ninavyozungumza, hii mwezi wa pili, watu karibu watu 740,000 wamekuwa recorded kwamba wamepata ugonjwa huo. 740,000. Na katika hao watu 5,500 wamefariki. Watu 740,000 wamekuwa recorded na huu ugonjwa, wamepata ugonjwa. Lakini watu 5,500 wamekufa na ugonjwa katika nchi ambayo anatoka Masia, mwana wa Mungu aliye hai. Katika nchi ambayo wanatoka mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo, nchi ambayo itakuwa ni makao makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja. Sasa nasema hivyo kusema hivi, katika hiyo nchi ya Israel, nataka nisome hii taarifa, kila ambacho wamefanya tayari, kwa sababu imekuwa nchi ya kwanza katika dunia kuchanja watu wao, watu wake. Mpaka hivi mazungumzo hii mwezi wa pili wamechanja nusu ya watu. Israel ina watu kama milioni 9. Kwa hiyo karibu 50% ya wale watu wamesha kuchanjwa. 50%. Na spidi ya kuchanja inaendelea. Wamegundua chanjo yao inaitwa, nashindwa jinsi ya kuitafsiri, ni P P F R I Z E R. Ni kama Pfizer, Pfizer, inaweza kusema Pfizer. P F I Z E R au P F I Z E R. Okay. Wanasema hivi, wanasema Wizara ya Afya Imesema kwamba ile risk, the risk of illness from COVID-19, anasema dropped 95.8% among people who received both shots. Wizara ya Afya inasema watu ambao wamechanjwa chanjo zote mbili, yani ya kwanza na ya pili, anasema ile hatari ya ugonjwa imeporomoka kwa asilimia 95.8. Kwa hiyo zaidi ya hao nusu watu ambao wamechanjwa 95%, yani ile hataki ya huo ugonjwa imepungua. Wanasema meanwhile a new Israel study of vaccinated healthcare workers at the country's largest hospital showed that COVID-19 vaccine developed by Pfizer produced a robust immune response after just one dose. Yani wanasema kwamba wanasema katika study, katika tafiti ambazo zimefanyika ni kwamba tena katika hospitali moja kubwa sana katika nchi yao, ni kwamba hata mtu akichomwa ile sindano moja, chanjo moja, anasema kwamba inasaidia kutengeneza ile hali ya kukabiliana na magonjwa, sindano moja. Kwa hivyo hivi ninavyozungumza ni kwamba mpango upo wa kufungua kila kitu, wanafungua maeneo yao yote kabisa. Ndugu zangu, kama nchi ambako ametoka Masia wanachanjwa, sisi na kina nani kusema kwamba hatutaki kuchanjwa? Sisi na kina nani wa kuzungusha maneno katika chanjo? Sasa hiki kitabu hiki ambacho ndicho kitabu cha imani kwa imani ya Kikristo kinaongea mambo kama matatu manne hivi yanayomtaka Mkristo kuthibitisha mbele za Mungu kwamba Mkristo huyo anampenda Mungu wake. Yesu mwenyewe anazungumza alipohojiwa kwa habari ya amri iliyo kubwa kuliko zote katika Torati. Akasema hivi, Yesu akasema, amri iliyo kuu ni hii: mpende Bwana Mungu wako kwanza kwa moyo wako wote, nafsi yako yote, nguvu zako zote. Alafu anamalizia na kusema na kwa akili zako zote. Unasikiliza? Yesu mwana wa Mungu anasema ya kwamba ukitaka kuonyesha unampenda Mungu, mpende Mungu number one kwa moyo wako wote. Number two, anasema kwa nafsi yako yote. Number three, kwa nguvu zako zote. Number four, anasema kwa akili zako zote. Yaani Mungu hakutupa akili zitumiwe na ibilisi. Ametupa akili ili kwamba Mungu azitumie, sisi tuzitumie, tuitike sasa na Mungu anavyotaka. Anasema lazima kutumia akili. Kwa kuna nafasi ambapo lazima utumie akili. Hutumii roho yako, unatumia akili. Kwa mfano, haya maji umeambiwa yana wadudu, lakini dokta anakuambia ukichemsha tu kwa degree fulani wanakufa wale wadudu. Akili inakutaka utafute kuni, uwashe moto, uchemshe maji, uchuje, unywe. Hiyo ni akili. Uwezo ukasema kwamba kwa imani tu, kwa imani nitakunywa tu. Sikiliza, utakufa. Kwa sababu gani? Umeshindwa kutumia akili. Mungu anazungumza, anasema kwenye kitabu hiki, anasema hivi, wala msiache kutumia akili zenu ipasavyo. Mungu anasema hivyo, wala msiache, anasema msiache kutumia akili zenu ipasavyo. Ni kweli Mungu anasema kwamba msizitegemee akili zenu, yani msibakie yani mkifika mwisho, yani wewe unafikiria akili yako ndio ina majibu yote. No, no, no. Tumeambiwa tusizitegemee akili, lakini hatujaambiwa kwamba tuache kuzitumia akili. Kuna sehemu Mungu anafunua kupitia wanasayansi, ametumia akili. Anataka tutii kile ambacho amekifunua, lazima kutumia akili. Sasa kama unadhania pengine unapoacha kuvaa barakoa unadhania sasa ndio umekuwa na imani, utakufa. Utakufa. Hawa wanajeshi wanapoenda vitani wakagundua, wakapata intelligence zao kwamba adui amemwaga sumu Wanachofanya wanajua, kwa sababu wana akili, wanavaa mitambo fulani katika nyuso zao, wanavaa vitu fulani ambavyo vinawasaidia kuchuja hewa ile ili ya sumu isiingie, wabaki na hewa iliyo sahihi. Wametumia akili. Hawezi wakasema kwa sababu tunaamini Mungu tu, hatutavaa hii mitambo hii mame haya ya kuchuja chuja, hatutavaa sisi, hatutavaa. So Mungu yupo, Mungu yupo, anaweza kufanya. Watakufa wote, watakufa wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji akili, lakini wao wamechagua kutokutumia akili. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Ukishapata maarifa ya jambo, Mungu anakutarajia utendee kazi yale maarifa. Kwenye kutendea kazi yale maarifa ndipo ule wokovu wa Mungu unapokuja kwako. Lakini Mungu amekupa maarifa, anakuambia hii hali iko hivi, wewe unaendelea kufanya unavyotaka mwenyewe. Ni kwamba unajiingiza katika shida. Wakati mimi naumwa na mke wangu tunaugua, tunaishi na mabinti zetu wawili, ilikuwa ni lazima wao, lazima kabisa kuvaa barakoa. Ilikuwa lazima. Tunaumwa, tumejulikana tunaumwa, na tuna mabinti wawili, ilikuwa lazima kuvaa barakoa. Sio kwamba hatuamini, tunaamini kwa sababu tumepata maarifa. Tunaamini kwa sababu tumeshajua kuna tatizo. Ni kama vile nilivyosema vitani, na kuna vita vya madawa ya sumu. Wanajeshi lazima wavae vitu vya kuwasaidia. Hawezi wakaenda kama kawaida yao na bunduki zao wakati kuna sumu imemwagwa. Watakufa wote na bunduki zao mikononi mwao. Watavaa vitu vya kuwasaidia. Nasisitiza hapo, nimalizie kusema kama katika nchi ambako wametokea Masia, kama katika nchi ambako wametokea mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, mitume 12, katika nchi ile ndio imekuwa nchi ya kwanza duniani kuchanja watu wake zaidi ya 50%. Sisi tuliotokea katika nchi ambayo ametokea mwana Marundi, tuna sababu gani ya kuwa wagumu wa mioyo? Tukishupaza shingo itavunjika mara moja. Bishop Mpemba, Agaya.